Nitataja vitu kadhaa ambavyo nafikiri sasa ukishakuwa yani wewe kwanza ukianza kujiangalia, kwa sababu the best way kabla hujapata hayo mapenzi, kwanza ujishughulikie wewe, sawa? Unataka mapenzi ya kweli, unataka mtu mwaminifu. Je, wewe ni mwaminifu? Kwanza. Kwa hiyo unaanza wewe kwanza, yani begins with you. Wewe kwanza. Kwa hiyo sasa mapenzi yanaishaje? Kwa mfano kuna vitu kadhaa kwanza. Kwa mfano element kubwa sana kwenye ambayo inaweza kutunza mapenzi au mahusiano ya aina yoyote ile, kwanza ni mawasiliano.
Very true.
So mawasiliano, yani communication inatakiwa iwe effective, very strong, yani isiyumbe popote pale, kwa sababu unahitaji kujua mwenza wako ana yukoje, anaendeleaje, na ukiwa hivi unawasiliana kila wakati, ni rahisi sana kujua nini kinaendelea kwenye dunia yake. Lakini unaweza kuwa tu, kuna watu mimi nakwambia wapenzi, labda mwanaume anafanya kazi huku, mwanamke anafanya kazi kule, hauwezi amini, yani wakishaachana asubuhi, zile mambo za kuulizana lunch sijui zilikuwa mwanzo walivyoanza mahusiano, baadaye unakuta hawana tena hizo habari, kila mtu ana maisha yake, yani wanakutana tu jioni nyumbani.
Zimepungua.
You can't believe. Labda mtu anaweza kupiga simu akiona kwamba kafika nyumbani mwenzake kachelewa sana kuliko muda ambao alikuwa amemtarajia, ndo anapiga simu, bana, mbona hujafika mpaka sasa hivi? Lakini sasa kinachoanza kuwa kwanza, yani kinachoondoa hayo mapenzi ya kweli kwanza ni mawasiliano, kufa kwa mawasiliano au kupungua kwa mawasiliano. Hilo la kwanza. Na kingine ni nafikiri hii pia ndio hii uliouliza inaweza kuwa pia ni tips pia watu wafanye nini ili kutengeneza mahusiano mazuri zaidi.
Yes.
Kwa sababu ukiyaondoa the opposite ndio tunaenda kwamba nini kinaua mapenzi ya kweli na the other side ndio nini kinatengeneza mapenzi ya kweli. Kwa hiyo mawasiliano mazuri, communication. Kingine ni uwezo wa yani ule utayari wa kuvumiliana, kwa sababu hii ni issue nyingine tofauti. Kuvumiliana ni issue nyingine tofauti. Ndio maana kitu vange kitokea kidogo, kuna mtu anaona mimi nahitaji mtu mwingine, labda maisha yameyumba kidogo, uchumi umeyumba kidogo, kama siku hizi kila mtu anamsingizia tu Magufuli, bwana maisha hivi na hivi na hivi, usikute hata ahusiki yani. Yani ni sawa sawa vile kwenye imani za dini, unajua kuna watu wengine akikamatwa na jambo fulani, bwana shetani alinipitia.
Shetani,
Shetani mwenyewe kuta iko aside alikuwa anakunywa hadi kidogo unataka apaliwe, labda alikuwa anakunywa kitu. No, I didn't do that. I didn't do that. No, I wasn't there. Yani unajua kuna muda yani watu wanakuwa wamebobea kwenye yale maovu sawa kiasi kwamba wanamsurprise shetani mwenyewe. So it reaches a time they say, oh, shetani, no, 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 no. You are on your own, you are on your own, man. I didn't do that. I didn't write that script. You sawa sawa. Kwa hiyo hata huku pia kwenye haya mahusiano. Kwa hiyo nimesemaje hiyo point? Nimeona kwenye shetani unaona nimemtaja mimi. Nimezingua, serious.
Umesema moja mawasiliano, lakini ya pili utayari,
Mawasiliano. Uvumilivu.
Utayari wa uvumilivu.
wa kuvumilia.
Yeah. Unajua kuna wengine hawataki kutajwa. So alright, kwa hiyo kuwa tayari kuvumiliana, hiyo ni issue nyingine. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiweza kumvumilia, yani uwe ule utayari, kwa sababu na ndio maana watu wawe na sababu sahihi za kuingia kwenye mahusiano. Ukikosea sababu sahihi, once ukikosea to the first step, umeharibu hesabu nzima. Lazima somewhere along the line, somewhere along the line lazima tu mtaanguka, lazima tu ita crash. Kwa hiyo hiyo issue ya kuvumiliana, afu nyingine kuheshimiana.